Yesu mwana wa Daudi amekuwa na sifa kwamba Yesu ataje kama baba yake. Haikuwa rahisi. Sasa hii ndio matamko yake, hii ndio commitment ambayo alikuwa nayo, hii ndio falsafa aliyokuwa amejenga kwenye maisha binafsi. Naomba nikwambie wazi kwamba Mkristo, kama hutaamua kwamba uwe mtu yani utafute kusudi, kwa nini uko duniani, utaishi tu kama mtu wa kawaida. Utaishi tu kama mtu wa kawaida ambaye hana mwelekeo, hana dira. Daudi alijitofautisha. Angalia mahali hapa. Na hata baada ya Daudi kuja nyumbani kwenda vitani, alipoenda kuangalia vita, kaka yake Eliabu akamwambia, na kujua kiburi chako wewe kijana, bwana mdogo. Anamkemea. Daudi alisema hivi, nikimuua huyu Goliati nitapewa nini? Atapewa nini mtu huyo? Anauliza. Kaka yake ajitokeza mahali pale, amesikia hizo habari za Daudi anazungumza hivyo. Sasa kijana Daudi akashangaa, akasema jamani, kwani nimefanya kitu gani? Naambiwa na kiburi, nimeacha wanakondoo wa baba tena wale wachache na nini, mbona na dhihakiwa namna hii? Nimeuliza, si jambo jema jamani, kama ninataka nimuue huyu Goliati, si jambo jema jamani. Taarifa zikamfikilia mfalme Sauli, na akamwambia kuna bwana mdogo mmoja tunamshangaa, anataka kumuua Goliati. Hawajawahi kumuona, hajawahi kusikia kwamba amepambana na dubu na simba. Amekuja tu kijana mdogo mdogo, hana mkwaruzo wowote, angekuwa labda pengine miraba minne, na yeye pia akasema, unaweza kumuua. Akamwambia, wewe kweli unaweza kumuua Goliati wewe? Huyu ambaye anatishia taifa zima na mfalme na majeshi. Akamwambia mfalme, usiogope, na mtu yeyote asizimie kwa ile huyu asiyetahiriwa. Unakumbuka asiyetahiriwa? Asiyetahiriwa. Na utaweza kuona Daudi akafungiwa silaha za Sauli, na hatimaye akasema hii siwezi kuchukua, siwezi kubeba nazo, achana niende na kombeo yangu na meo yangu matano. Kwa jiwe moja tu alimwangusha Goliati na akafa. Jiwe moja tu, kwa sababu alishajiandaa tayari, shafanya maandalizi. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Kuna mambo unayapitia leo yanakukomaza, unalia, oh Mungu umeniacha, oh Yesu sijui angalie, naomba lakini sioni majibu. Mungu anakutengenezea uvumilivu wa ndani, anakukomaza kwa ndani, anakuima kwa sababu anajua hatima yako. Baba yake Daudi hakujua hatima ya Daudi. Yese hakujua hatima ya Daudi, ndugu zake hakujua, mama yake hakujua, hakuna ndugu zake waliofahamu hatima ya Daudi. Lakini Mungu alijua hatima nani? Ya Daudi, na akamweka mahali hapo hakuna aliyekusudia kwamba Daudi angeenda mahali pale akatoka salama. Ndio watu hawa ambao tunaona kauli zao kwenye maisha. Angalia sura ile ya 27 mstari wa kwanza, anasema Bwana mstari wa 4 samani. Anasema mstari wa 4, neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Sasa usije ukasema kwamba basi mchungaji amesema sasa sina haja kufanya biashara, sina haja ya kufanya kazi, nakaa tu kwenye kanisani, najifungia humo ndani, na kesha, naamka, naomba, sina kazi nyingine ya kufanya. Sina maana hiyo. Naomba nikwambie wazi kwamba anapozungumza Zaburi ya 91 pale, aketie mahali pa siri pake aliye juu. Kwa maana ndani ya moyo wako waweza kuwa unaomba. Nafurahi wanapoenda sokoni na kuta kina mama wana Biblia, wanasoma Biblia, anauza biashara zake lakini anasoma Biblia, anatafakari Biblia wakati hakuna wateja. Wengine huwa kwenye soko, wengine wanabwabwaja tu maneno masengenyo. Unajua fulani amefanya hivi. Yeye anatulia kwenye neno lake, kwenye kona yake, anasoma Biblia, anatafakari na Mungu. Daudi akasema neno moja nataka kwa Bwana. Anakuwa na shauku na nyumba ya Mungu aliye hai. 37 mstari wa 4, 37 mstari wa 4, Zaburi 37 mstari wa 4. Na hawa ni ndugu zetu wengine ambao wametangulia. Naomba Mungu atusaidie kwamba hii neema iliyokuwa juu yao iwe juu yetu pia. Juu neema ya kumtafuta Mungu aliye hai, neema na shauku aliyokuwa nayo, hii kiu ambayo haikuzimishwa na chochote kile kwenye maisha yao. 37 Zaburi mstari ule wa 4 anasema mahali pale. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana. Amen. Naye atakupa haja za moyo wako. Nawe utajifurahisha kwa Bwana. Hiyo inazungumza ni shauku, ni kiu ambayo inazungumzia kwamba nielezea kama furaha ambayo Mungu mtu anakuwa nayo.
Jambo la pili, nimezungumza jambo la kwanza shauku. Nimezungumza sana wakati nilipozungumza Daudi alipokuwa jiwekea, alipoweka hazina ya shauku kwenye nyumba ya Mungu na ikagharimu kutoa mali zake, hazina yake. Bila shauku utaweza kufanya jambo lolote katika ufalme wa Mungu aliye hai. Jambo la pili, azimio. Lazima kukusudia. 4 Yohana 4 mstari wa 34. Yohana 4:34, kwamba kuna makamio, kuna kauli ambazo unazungumza kwamba hapana, nimeamua, nimenuia. Na naomba nikwambie mpendo wangu siku ya leo, tukiamua kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kufanya. Amen. Amen. 4:34, kitabu cha Yohana. Determination, azimio, nimeamua katika hali yoyote, hata kama wengine hata kuwepo, lakini nimeamua kwamba ni kufunga, ni kuomba, ni kusoma Biblia, ni kusoma, ni kusoma, ni kutafakari na Mungu aliye hai. Nimeamua. Sio shauku tu peke yake, lakini lazima kunakuwa na ile shauku ndani. 34 kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana 4:34. Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Huyo ni kwamba Yesu amekamia kwamba lazima nikamize ile ambayo kazi ambayo Baba amenituma. 9:4 9:4 9:4 Yohana 9:4, Yohana 9:4, 9:4, 9:4, Yohana. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, mara ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa maana kwamba Yesu aliweka lazima, imenilazimu, lazima niende kanisani, lazima nisome Biblia, lazima niweze kuomba. Kama hauna lazima au imenipasa kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo hayatafanyika kwenye maisha yako. Lazima uweke lazima nisome Biblia, lazima niombe, lazima niende kanisani. Na ukaweka lazima, hakuna kitakachoweza kuzuia. Jambo la pili hilo, lazima uweke maazimio. Jambo la tatu, nidhamu. Nidhamu. Timotheo wa pili sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano. Nidhamu. Nidhamu ni kitu ambacho kinakosekana katika wengi wa Kristo wa leo. Hatuna nidhamu. Hatuna muda kwamba sasa hivi ni ile kitu gani, ni sile muda huu, ni ile nini wakati huu, niende wapi wakati huu, nifanye nini wakati huu, nisiongee nini wakati huu, nisiongee kitu gani wakati huu. Hatuna nidhamu kwenye kuongea, hatuna nidhamu kwenye kula, hatuna nidhamu kwenye maisha kwa ujumla. Tumepoteza nidhamu. Nidhamu. Tunajilia tu. Tunajilia tu. Ni kizazi cha utele. Vyakula viko vingi kila mahali. Kwa unajikuta tu nakula tu, nakula tu, hakuna nidhamu yote. Hakuna nidhamu kwamba nisiende wapi wakati gani. Naweza kayumbisha tu namna yoyote ile. Timotheo wa pili 2. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano utasoma mwenyewe binafsi. Jambo la nne ni kumtegemea Mungu. Jambo la nne ni kumtegemea Mungu. Mithali 3:5 nitasoma hilo. 3:5 mpaka 7, kitabu cha Mithali, Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7, tunaona kwamba kuna haja ya kuweza kumtegemea Mungu, na Mungu aliye hai ni mwaminifu, atakuweza kutusaidia. 3:5 mpaka 7, kitabu cha Mithali, Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Naenda kumalizia mahali hapo. Taji kujua kabisa kwamba katika maandalizi ya kupokea makubwa kutoka Mungu aliye hai ni kwamba lazima kuwa na shauku, na shauku iweze kutimia lazima kuwe na shauku, kuweza kuwa na maazimio, kuweza kuwa na nidhamu, lakini pia kumtegemea Mungu aliye hai, na kisha unakuwa na maombi yako sasa kumtegemea Mungu aliye hai na kuomba na kuomba na kuomba. Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7, naangalia mahali panasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu aliye hai. Tumtazame Bwana Mungu aliye hai. Kama kwenye familia tumtazamie Mungu aliye hai. Kijana, mtoto kwenye maisha kumtegemea Mungu aliye hai. Na baba kwenye maisha mtegemee Mungu aliye hai. Tumtumaini Bwana Mungu aliye hai. Kama kanisa la Bwana Mungu aliye hai, Bila kujali kwamba leo dunia inapiga kelele za kila kwenye kila kona za aina gani, lakini bado Mungu aliye hai yuko enzini. Tuweze kutulia mbele za Bwana, tujitengeneze mazingira ya nidhamu ya kutulia, ya kutoyumbishwa na mambo yanayoendelea duniani sasa, na tunaendelea kumtumaini Mungu aliye hai ambaye Bwana anaweza, kwa maana kwamba tumtegemee Mungu aliye hai na tumuite Bwana. Yeremia 33 mstari wa 5 anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Kwa maana Bwana mwenyewe binafsi anatualika, na huo mwaliko tuweze kuitikia, tumwende yeye, anaweza. Amen, anaweza. Kwa sababu hiyo Bwana ni mwaminifu, tumtumaini Mungu aliye hai. We na shauku, we na maazimio kwamba lazima nifanye hili la Bwana Mungu aliye hai, lazima niombe, lazima nifunge, lazima niende ibadani. Tena uwashi, weka lazima. Unajua, kwa sababu hujaweka lazima kwenye kuwahi kwenye nyumba ya Bwana, unakuja tu kama desturi, hakuna makamio, hakuna shauku ya aina yote, ni kawaida tu, kawaida tu. Naomba nikwambie wazi kwamba watu ambao wamepiga hatua kwenye maisha yao ni watu ambao wamekuwa na nia isiyokuwa ya kawaida, extraordinary determination kwenye maisha yao. Wana nidhamu, na Mungu atakuwa upande wetu na upande wetu tutamuona Bwana. Kiwango chetu tunachotaka kumuona Bwana kinaamuliwa na shauku uliyokuwa nayo, maazimio uliyokuwa nayo, nidhamu utakayojenga kwenye maisha yako, lakini pia namna ambavyo umejenga matumaini kwa Mungu kiasi gani, ndio atakayeamua Mungu ataachilia nini kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Tusimame pale tulipo, tumwambie Bwana. Tuzungumza mwanzo kuhusiana na kiu na shauku kabisa ambayo imepotea. Rejesha shauku yako kwa Bwana. Rejesha kiu yako kwa Mungu aliye hai. Rejesha makamio, matazamio kwamba lazima niombe leo. Unajisikia uombe, hujisikii kuomba, lakini nitaomba. Hujisikii kufunga, unasikia kufunga, lazima ufunge. Unaambia Bwana, nakuja mbele zako. Mpendwa, naomba nikwambie wazi kwamba Mungu ana mambo makubwa mengi ya kutupa kwenye maisha yetu. Lazima tuweze kuwa na shauku nayo. Lazima tuweze kuweka, lazima tuweke nia thabiti ndani yetu. Lazima kuweza kuwa na nidhamu kwenye maisha yetu. Lazima kumtegemea Mungu aliye hai. Pale uliposimama, ambie Bwana Mungu aliye hai, Mungu naweza. Mungu naweza. Mungu naweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza,
Wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
na unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha, unatosha, unatosha Bwana, waokoa,
Waokoa, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana.
waokoa, waokoa Bwana, watakasa, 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 watakasa Bwana, watakasa.
Watakasa, watakasa, watakasa Bwana, watakasa.